Hii kupiga watu goli sita, mimi kwangu niliamini sio tu sita, kuna mtu atakuja kupigwa hata 10 hata 15. Yaani mi kwangu naona kwa sababu Yanga wanatengeneza nafasi nyingi ila kwa sababu wachambuzi wetu wanatafuta sehemu ya kuibeza Yanga, ndio wanaenda kubeza pale pana kukosa magoli. Safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama katika ardhi ambayo sisi wananchi tumeletewa kama zawadi, sababu visiwa vya Pemba na Unguja kwa ujumla wake kama Zanzibar hatujawahi kuwa na jambo dogo. Yaani tunapokuwa Zanzibar sisi wananchi huwa tuna enjoy. Yaani tukiwa Zanzibar huwa tuna enjoy. Hatujawahi kuondoka Zanzibar tukaondoka na majonzi. Na leo unaona tulienda kwa Mama Karume. Kabla ya kutoka kwa Mama Karume jana tulifanya dua ya kutosha kwa ajili ya wachezaji wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, dua limelipa na baraka za Mama Karume zimelipa. All in all tunamshukuru tajiri yetu Ghalib Said Mohamed. Uwekezaji wake ni mkubwa, morali anayoitia kwa wachezaji sio kitu kidogo. Tajiri mkubwa kama yule anavuka maji anakuja kuwasupport wachezaji wake, ina maana kuna kitu anakiona ndani yake. Kwa hiyo sisi kama mashabiki na wanachama, niseme tu kwa niaba ya mashabiki wenzangu, bosi Ghalib, sisi tunakupenda sana na uendelee na moyo wako huo huo ambao ukiona timu yako inahitaji kufanya tukio la msingi na la umuhimu ujitokeze mbele. Kuna matajiri wengine hata kuvuka barabara tu, acha kuvuka bahari. Yani kuna matajiri kuvuka barabara tu, yani labda atoke hapo aende Morogoro hawezi. Lakini Ghalib hivi kuvuka yani vitu vya kawaida tu kwake, yani akishaona timu inahitaji jambo anaingia front na hapa morali. Kwa hiyo sisi tuna enjoy, lakini ukija kwenye mchakato wa dakika 90 Coach Gamondi kaja na game plan nzuri kabisa. Mwanzoni alianza na kiungo fundi Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo lake, lakini Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Master, ambaye watu wengi wakati anasajiliwa Yanga mlikuja na maneno mengi ya kwamba Yanga wamemsajili Mkude kuwakomoa madunduka, lakini sisi hatukuwa na level hizo. Tuliona kwamba Nungu Nungu kuna eneo anahitajika. Mnaweza mkaona hizi goli sita zimechezwa leo, Khalid Aucho hajacheza na hamna hata mtu ambaye ameshtuka mpaka tunaondoka. Yaani kwamba Aucho hajacheza na inawezekana kukawa kuna pengo kubwa hatujaliona, lakini mpaka mpira unaisha watu wanaondoka hapa, inawezekana watu wananisikiliza mimi ndo wanakumbuka kwamba Aucho hajacheza. Si umeelewa? Yaani Stephane Aziz Ki Mejishi yani ameanzia benchi pale, lakini football imepigwa, tumetengeneza nafasi. Hii kupiga watu goli sita, mimi kwangu niliamini sio tu sita, kuna mtu atakuja kupigwa hata 10 hata 15. Yaani mi kwangu naona kwa sababu Yanga wanatengeneza nafasi nyingi ila kwa sababu wachambuzi wetu wanatafuta sehemu ya kuibeza Yanga, ndio wanaenda kubeza pale pana kukosa magoli. Lakini ukiona timu inatengeneza nafasi zaidi ya 20 kwenye mechi moja, ujue ana uwezo wa kuscore goli 10. Huyu ana uwezo. Yanga tumecheza mechi hizi karibuni 3-4 za nyuma hapa za Champions League, tunakosa magoli mengi sana. Mpaka Gamondi anarudi kutoka Ethiopia alizungumza na nyewe waandishi kwamba katika kitu ambacho anachukizwa nacho ni namna ambavyo yeye anafundisha kutengeneza nafasi. Swala la kufunga ni swala la maamuzi ya mchezaji katika hilo eneo. Kwa hiyo wachezaji wameenda wanarekebisha, ndio kama hivyo unaona Vitalo kala nyingi, huyu wa leo naye CB kala nyingi. Kwa hiyo mi kwangu naona Gamondi katika game plan zake ni moja kati ya makocha bora ambao tumewahi kuwa nao nchini.
Na tukimzungumzia Jonas Mkude, tunaweza tukasema labda ni moja kati ya viungo bora wazawa hapa.
Mimi kwangu, mimi binafsi kama Godi Yanga, ukizungumza katika viungo wa chini wa nchi hii, mimi sijawahi kuona kiungo namba 6 kama Jonas Gerard Mkude. Nungu Nungu. Mimi hapa kama Godi. Yaani Nungu Nungu anakupa option zote unazozitaka wewe. Ukitaka usela anagonga kwenye viatu vyako na refa asione, asijue. Unajua Nungu Nungu anaweza kucheza mechi 10 hata hilo kadi yana. Lakini hao wanaocheza nao hao hospitali zinawahusu. Yaani kagonga gonga sana. Nungu Nungu ukitaka timu icheze, aichezeshe kwa pasi fupi fupi na pasi ndefu ndefu mishale. Anao uwezo huo. Lakini Nungu Nungu ni mchezaji ambaye anaiweka timu sehemu salama. Mimi kwangu sijawahi kuona midfield bora kwenye eneo la namba 6 kama Nungu Nungu. Inawezekana kwenye namba 8 tukawa naye Salum Abubakar Sure Boy, tukawa naye Mudathir Yahya basi, lakini kwenye namba 6 Nungu Nungu achana naye. Sijawahi kuona. Mimi kwa yani alichokifanya Nungu Nungu pale Ni kama marejeo tu aliyoyafanya yale mechi na Mamelodi, amefanya hivyo katika mechi nyingi tu kubwa kubwa za kueleweka za maana.
Kuna wewe ukinuna nuna.
Kama kuna mtu ananuna kuhusiana na nungunungu na vile alivyotambulishwa kwamba anaenda anachukua panga anaenda anachinja katikati ya uwanja, si
Na nune.
Na ndicho anachokifanya.
tulimaanisha lazima achinje, anachinja wapinzani. Wapo watu wananuna, sio mchezo shekhe. Mchezaji katoka timu B kapandishwa timu A, kawatumikia miaka zaidi ya 10, alafu atokea mtu wa jirani yako anakuja anambeba tu kirahisi, na unatoa macho kabisa kwamba nungunungu anaondoka, unasema kazeeka mara mlevi, alafu sisi tunamtumia na tupa matokeo mazuri.
Lakini Godi walisema
Sasa huo ulevi hivi, mimi nataka kujua kwa mfano Nasukua na sikio kidogo hapa unisikie vizuri. Unanisikia?
Nakusikia.
Nungunungu na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye ndo mfungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League. Lile goli lilofunga Mbwana Samatta pale kaporomoka ujue. Popa. Walisema wale wameisha. Kati ya wale na Madunduka wepi wameisha? Yaani wale Makolo na Chama na yule Jonas Mkude.
Madunduka.
Kati ya hao watatu yupi mmoja hapo ameisha?
Hawa wameishi madunduka.
Madunduka wameisha.
Simba.
Madunduka nyie mmeoza,
Godi.
Nyanga,
mnanuka.
Lakini walisema kwamba wao wakishatumia wachezaji wakichoka ndo nyie mnawachukua.
nyanga, nyanga.
Sasa kama amechoka Chama ndo amechoka, ndo anakuwa mfungaji bora wa CAF akiwa na jezi ya Yanga. Sisi ni nani tusienjoy? Kama ndo mchezaji nungu nungu.
Mtu anazima dakika 90 zote. Hajazima tu mechi labda useme hii ndogo, kazima na Mamelodi Sundowns.
Pasi alizopiga leo ni 4,000, 4,214. Kapoteza moja. Moja, moja.
Nani?
Jonas Gerard Mkude kapoteza pasi moja katika pasi 4,412.
Na umezihesabu zote.
Sasa wewe nenda Azam TV kama unaona mimi nakudanganya. Azam TV data anazo. Yanga leo kapiga pasi 10,000. Katika 10,000 4,000 kapiga nungu nungu, 6,000 zimepigwa na wengine.
Useme hivyo. Utawatisha wengi, unawatisha wengi.
Wewe ulikuwa unatakaje? Fuma unipe shairi bwana. Nipe shairi.
Basi nashukuru sana.
Limepigwa mpira mcharazo, CB wameumia.
Oh.
Pasi nyingi vikolombwezo, kipigo amepokea.
Mama we.
Hii Yanga so mchezo, mpira tunaujua. Wamekula goli 6 na makundi tumeingia. Na iwe mwanzo na mwisho kujifananisha na Yanga. Sio kombe la shirikisho, ni kombe la klabu. Sio kombe la wauni wanalolicheza Simba. Kurushiana mawe uwanjani, mashabiki wana mapanga. Ili kombe la ustaarabu.
Kumbe lile kombe la shirikisho mashabiki wanatembea na mazuna.
Manula alifanya ni Manula Libya huko.
Manula.